Give it to you.
Bwana mwenyekiti, hongera kwa kumaliza msimu salama. Pengine unaweza kutupatia tathmini yako, umekuwa ni msimu wa namna gani kwa Simba?
Tunashukuru Mungu tumemaliza msimu na tunaamini kwamba tutaendelea kujipanga kwa ajili ya mechi na mashindano yanayofuata.
Mmekosa ubingwa na mlikuwa mnaonekana mlikuwa mna uwezo wa kuchukua ubingwa huu. Kwenu mnatafsiri vipi? Ni anguko pia kwa watani zenu pia wanachukua mara tano mfululizo?
Kukiwa na mazingira ya kiushindani na timu zote 16 zinazoshiriki ligi kuu zikiwa treated the same na kukiwa na fair competition, naamini bingwa anaweza kupatikana vizuri. Asante sana.
Inamaanisha kwamba
Mmebakiza kombe moja la FA, mnakwenda kujipangaje kuhakikisha mnalichukua taji hili?
Tunajiandaa, tutacheza mechi siku ya tarehe 4 na tunaamini kwamba tutakuwa na matokeo mazuri.
Mwenyekiti, umezungumzia hapo fair competition, unaamini kuna imetumika kwa nyima ubingwa msimu huu?
Unajua nyinyi waandishi huwa mnauliza maswali ambayo mnayajua, ila mnataka mtu mwingine aseme mnayotaka nyinyi kuyasema.
Maoni
Sasa maoni yangu ni hayo, nimekwambia kwamba ili tuwe na ushindani mzuri, tuwe na ligi nzuri, lazima kuwe kuna fair ground kwa kila timu ambayo inashiriki ligi kuu.
Labda
Wewe unaonaje? Mimi ndio ni mwandishi na kuuliza wewe unasemaje, msimu ulikuwa uko fair?
Kulikuwa na makosa mengi ya kibinadamu kwa waamuzi.
Ambayo yanatokea kwa upande mmoja tu.
Ni makosa ya
Ngoja kwanza. Makosa ya kibinadamu ambayo yameandaliwa kwa ajili ya upande mmoja.
Tumeona hata prison
Tunawashukuru sana.
Mwenyekiti, bila shaka
Kuna mechi ambazo matokeo yameshatoka alafu wanaadhibiwa, alafu vile vile na sisi tumeshapoteza. Wewe unategemea nini? Kila la heri jamani, asanteni sana.
Mwenyekiti, neno lako kwa mdogo wako ambaye ameenda kuchukua fomu ya kugombea ujumbe.
Sasa hayo ni mambo yake binafsi. Ukitaka kuongea naye kaongee naye. Mimi zaidi tu niseme tu kwamba sisi tunawashukuru sana taasisi zote, kwa maana ninyi waandishi, tunawashukuru washabiki wetu ambao wameiunga mkono timu kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa msimu, na wadau wengine wote ambao ni sehemu ya mchezo huu wa soka ambao ni mchezo pendwa. Tunashukuru Mungu na tunawatakia heri kila mmoja, tutaonana katika msimu unaofuata.
Ulichokipata kwenye ligi msimu huu?
Siwezi kusema nimeridhika na nimeshasema maoni yangu awali. Asanteni sana.
Tumesema tukutane msimu uliopita chini.
Piga makofi kwa Yanga bingwa. Kisugu neno moja kwa Yanga bingwa. Kisugu Yanga bingwa. Kisugu Yanga uko bingwa. Eh? Kisugu Yanga bingwa. Yanga bingwa Kisugu. Kisugu leo una la kuongea? Mzalamu maneno yameisha.
Kisugu.
Kisugu una la kuongea na Mzalamu maneno yameisha. Na Mzalamu.
Kisugu ya kwao wameamaliza, wamesema ya Zanzibar wanacheza wanaungana. Ya kwao yameisha, ya Zanzibar wanaungana. Mnakwenda kucheza na timu mbili Kisugu. Kisugu. Kenya na maneno, Kisugu ndio hana kabisa. Kisugu hana maneno Kei. Kisugu hana maneno.
Kisugu ana maneno Kei.
Unaangalia ubingwa.
Haongei kitu leo.
Unaangalia ubingwa Yanga.
Kisugu ubingwa Yanga.
Kisugu unaondoka.
Umempa pole.
Umempa pole.
Yaani nikwambie kitu. Sio tu kumpa pole. Mimi ni mshabiki mkubwa sana wa Pacome. Na nilishasema miaka 2 nyuma wakati Pacome anacheza ligi yetu. Kilichotokea leo utakuwa ni binadamu wa ajabu mwenye roho mbaya kama utafurahia ambacho kimetokea. Yaani ukiachana sio na ubingwa na nini, sio unanielewa? Lakini kilichotokea leo mimi naamini pia hata Yanga wenyewe furaha yao ya ubingwa ni kama imepungua hivi, kwa sababu aliyoumia ni mchezaji ambaye ameshiriki kwa asilimia pia kubwa kuipatia Yanga ubingwa. Kwa hiyo binafsi I'm feel bad, yani nilikuwa uwanjani wakati naangalia yani rafu ambayo amechezewa Pacome, yani ghafla tu nikapoteza raha. Kwa hiyo hili alihitaji kuamuliwa kihisia.
Vipi lakini kwa namna ambavyo ilichezeka rafu, wengine wanamlaumu beki, lakini wengine wanasema ilikuwa tu ni anaenda.
Nafikiri ni ajali kazini, kwa sababu hata tunapoangalia kombe la dunia tushashuhudia rafu ambayo imemvunja mtu mguu kama ambayo imetokea kwa Pacome. Niseme tu nimpe pole, Mwenyezi Mungu amjalie, tunatamani tena kumuona uwanjani kwa kweli. Yaani mimi sijui
Kwenye ngao hiyo manake.
Kwenye ngao ya jamii, yes. Yaani mimi namwombea sana. Yaani nimejisikia vibaya.
Yani automatic tu nimejisikia vibaya.
Mudi imekaza.
Yes, yani mimi ni mshabiki wake, yani lazima uelewe. Sijui unanielewa. Na kwenye peji yangu nimepost interview ya nyuma sana ambayo wakati Max Nzengeli na Pacome wanacheza Yanga miaka miwili nyuma nilishasema. Kwa hiyo mimi hajaumia tu mchezaji wa nyuma mwiko, lakini ameumia mchezaji ambaye mimi binafsi Ninamkubali.
Kipenzi chako.
Yes, ni mchezaji mzuri, hilo wala halina upinzani. Utakuwa ni mtu wa hovyo kama hutakubali uwezo wa Pacome.
Sawa, pia unaweza kupigia makofi Yanga kwa ubingwa waliochukua.
Huu ubingwa makando makando siwapigii.
Okay.
Nimeumia kwa kuumia kwa Pacome, lakini ubingwa wao siwapigii makofi. Wao wenyewe wanajua kwamba ubingwa wao wameupataje.
Kwa nini na wamekuacha kwa alama mbili?
Na alama zao mbili wamechukua kwako.
Makofi siwapigii kaka. Yaani wao wenyewe wameshinda, lakini wanajua kwamba timu yao ilikuwa mbovu sana. Yaani bila msaada wa marefa, bila msaada wa janja janja, ubingwa safari walikuwa wanakosa. Lakini tuseme tu fainali ni uzeeni. Acha tuone. Tutabingwa si hapo kesho kutwa tu. Tutakutana. Ya, kwa hiyo mimi siwezi kuwapigia makofi. Ubingwa haramu na upigiaje makofi? Yes, siwezi.
Kwa Yanga hawakustahili kuwa mabingwa.
Of course. Yaani kama sio hizi janja janja za marefari, kwa sababu Yanga ndio timu pekee ambayo imeongoza mechi zao marefari wengi kufungiwa. Washangaa pale sijui refa nani alimwa miezi 6 kwa kuinyima Yanga, kwa kuinyima Simba. Yaani sisi tumenyongwa nyongwa tu. Lakini tunachoshukuru ni kwamba sisi tuna timu bora sana. Na hata watu wa Yanga wanajua kwamba Simba ina timu bora sana. Sasa yale madude ya ubingwa nani aliyaleta?
Eh?
Si. Kwa hiyo
Mamlaka walisema lazima yawepo.
Sehemu zote mbili.
Eh.
Na helikopta sio ilikuwa inazunguka juu.
Unajua mimi katika kitu kimenikera pia ni swala la helikopta. Kwa sababu ile helikopta kwa nini izunguke mara 10? Yaani ni kama walikuwa wanatusimanga kwamba oh. Yaani kama yani kuna namna wanatunyanyasa kisaikolojia. Kwa sababu mimi na uhakika ile helikopta kule Meja Isamuhyo haijazunguka mara nyingi.
Kama walikuwa na wazi yake hivi.
Eh?
Kama walikuwa na wazi yake.
Yaani ile helikopta yenyewe ilikuwa inajua sisi ni mabingwa. Sababu picha inaanza helikopta ina rangi nyekundu.
Picha linaanza.
Picha linaanza. Sasa kwa nini wazunguke kwetu mara 10? Yaani ni huko ni kama kutuzihaki. Yaani leo ilikuwa ni yani kwa mara ya kwanza wahenga wamefaulu. Wanasema ni ngumu ngamia kupita kwenye tundu la sindano. Kwa mara ya kwanza wamefaulu.
Leo ngamia kapita.
Hajapita ndugu yangu. Kapita kaenda wapi?
Kwa hiyo
Lakini kwa namna ambavyo mmepanga booster lenu linaonekana Azam wajipange, kazi anayo.
Sisi hivi tunacheza wapi na Azam?
Pemba.
Pemba.
Nani amepeleka hiyo mechi huko jamani?
Gombani. Mamlaka wenye mechi yao.
Ndio amesema tukacheze Pemba. Haya, nani anaenda?
Ndio TFF.
Mwenyekiti
Si wewe.
Yeye Mziwanda.
amewaomba.
Mimi siendi.
K Mziwanda uende.
To be honest.
Unaacha Simba?
Kwa sababu huko sijui huko ni kutuhujumu. Yes.
Sasa mbona mashabiki wote wale
Shabiki nani kasema anaenda?
K kama unasema
wenye mvuto mnasema hamwendi?
una
Hatuendi bro. Huko ni kutunyanyasa. Hii ni fainali ya kwetu sisi. Sijui umenielewa. Pemba tunakwenda kufanya nini? Yaani huo ni uchawa. Yaani kilichofanyika ni uchawa. Twende Pemba tukafanye. Pemba baba hulali bila NIDA. Mimi kitambulisho changu kimeibiwa juzi. Haya, nani anaenda kwa sisi twende Pemba tukakae tuangalie mechi tukeshe macho. Hii kitu haiko fair kabisa. Yaani kama ni mamlaka wataenda, sisi tutaisubiri timu yetu bandarini. Umenielewa? Lakini swala la sisi kwenda Pemba hilo swala haliwezekani.
Kwa maana yake wachezaji
Siwezi kutoa hivi Pemba nauli ni shilingi ngapi?
Kama laki kwenda kurudi kama laki na Mpaka Unguja 40,000 sasa hivi.
kama 80 hivi. Wastani wa 80 hivi.
Kama 180,000 hivi kwenda na kurudi.
Nafikiri Pemba watafute namna ya kama wana mashabiki wao waende.
170,000. 70.
Sisi hatuendi.
Kwenda tu.
Sisi hatuendi. Sijui umenielewa?
Nyinyi hamuendi.
Na mimi bahari hainipendi. Bahari mimi hainipendi.
Kwa hiyo mtabaki mjini kuwatizama kutizama paredi.
Je, tutaangalia kwenye TV.
Si paredi pia itakuwepo.
Yes, tutakutana pale nanio bandarini, tutachukua kombe letu, tutarudi nalo, tutafanya paredi yetu.
Bandarini.
Paredi lazima tufanye.
Unasema?
Paredi lazima tufanye. Kwani tusifanye?
Kuna Azam lakini akichukua Azam mnafanyaje?
Achukua nini?
Azam akichukua kombe.
Labda achukua kombe la chani.
Eh?
Paredi la CRDB, Simba Sports lazima tufanye.
Eh.
Na litakuwa paredi la kishindo. Tunakwenda kuwafundisha watu namna ya kushangilia ubingwa wa CRDB.
Isije ikawa.